Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Harakati zile zile bado zinaendelea na El Capitano. Niko maeneo ya Sinza Kumekucha, niko kwenye kijiwe cha bodaboda pamoja na bajaji. Niko na wanangu hapa kama unavyowaona, tuko vizuri kabisa. Mada zikiendelea kutupwa na zikiendelea kuchambuliwa kwa namna yake. Sisi tunachambua tu, nyie ndo mnasikiliza kitu gani ambacho kimechambuliwa, jinsi kitu gani ambacho kimeongeleka hapa El Capitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, utaona kama mkemia_tza. Jukumu lako ni kunifollow pale afu na kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea katika akaunti yangu, lakini vile vile usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kama sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe kwa sababu utakuwa kipekee zaidi na tutakuwa tumekupa heshima kubwa zaidi kama utakuwa umebonyeza alama kengele pale kwa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zinatolewa ndani ya Adventure247 TV. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko maeneo ya Kumekucha hapa na Kumekucha na makucha yake. Niko na wadau wangu hapa na mada yangu mezani ni kuhusiana na washambuliaji kwa maana ya wafumaniaji nyavu. Kumeonekana kumekuwa na ubutu fulani hivi katika mechi hizi tatu ambazo zimepita. Je, wewe unaonaje? Watafikisha goli 20 na kuendelea? Hapa niko na wadau watatuambia, je, goli 20 zinafika kufika ile mabao ambao wameshinda hapo awali John Bocco pamoja na Chris Mutshimba Mugalu. Niko na wadau wangu hapa na naanza na moja kwa moja na mdau wangu namba moja kabisa hapa. Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa shwari.
Fresh kabisa. Eh bana, kwanza nikutambue kwa majina yako. Mimi naweza nikawa nikufahamu lakini wala wanakuangalia pale hawakufahamu.
Kwa majina anaitwa Cliff Adam, ni mchambuzi wa masuala ya soka, na bahati nzuri zaidi ni kwamba wewe mwenyewe tumewahi kukutana katika hizi mishemishe, lakini tupo hapa kijiweni, mimi ni maeneo yangu haya Sinza Kumekucha hapa.
Yeah. Au sio? Kwa leo nimetembelea maeneo yako mwanangu.
Leo upo mtaani.
Eh bana, mada umesikia vizuri kuhusiana na hawa washambuliaji.
Ndio.
Chris Mutshimba Mugalu ambaye alikuwa anamfukuzia John Bocco karibu, John Bocco ambaye aliongoza kwa mabao akiwa na mabao 15, lakini msimu umeanza sasa hivi kumekuwa na tuseme si ubutu au ligi imekuwa ngumu zaidi. Unaona washambuliaji wakifika idadi ya mabao ambao wamefika msimu jana.
Kwa idadi ya magoli ambayo yalipatikana msimu uliopita, kwa maana ya kwamba mshambuliaji ambaye aliongoza kwa magoli msimu uliopita ni John Bocco, alikuwa na magoli 16. Na mimi naamini kwamba ile idadi itafikiwa, lakini kuna idadi ambazo waliziseti huko nyuma watu kama kina Meddie Kagere, nadhani kwa jinsi ambavyo msimu unaenda mpaka sasa hivi zitakuwa ni ngumu kuzifikia, na hiyo inasababishwa na vitu vingi. Kitu cha kwanza kabisa ni nafasi, kwa sababu tunasema tu kwamba washambuliaji hawafungi, lakini je, kwenye hiyo michezo ambayo inachezwa nafasi zinatengenezwa? Kwamba mfano msimu uliopita mashabiki wa Simba walikuwa wanalia na mtu kama Chris Mugalu kwamba anakosa sana nafasi, na ukienda kwenye takwimu unakuta Simba wametengeneza nafasi labda 10, wanafunga nafasi 2. Kuna mchezo Simba walicheza na Coast, nadhani Simba walifunga goli 4, lakini kuna chance karibia 15 ambazo zilikosekana. Kwa kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba nafasi hazitengenezwi kwa usahihi wake, kwamba wale viungo washambuliaji ambao wanacheza nyuma ya washambuliaji hawatengenezi sana nafasi ili kuweza kuwafanya hao washambuliaji wafunge. Mfano mtu kama Fiston Mayele, goli ambalo amefunga, hauwezi kusema kwamba ile ni clear chance, kwamba ni chance ile kubwa, kwamba hata kama angekosa tungesema Mayele amekosa chance kubwa. Na baada ya pale kilichotokea ni kwamba hamna hata ile half chance ambayo imetengenezwa ambayo amekosa. Kwa hiyo hiyo ndio situation ambayo ipo. Lakini kitu kingine, changamoto ya viwanja. Tunafahamu viwanja vyetu ni viwanja ambavyo haviruhusu sana washambuliaji kutengenezewa zile nafasi ambazo ni za open. Mara nyingi viwanja vyetu vya mikoani vina option nyingi za kufunga ni mbili. Either
Ukizungumzia hapo katika masuala ya viwanja, msimu juzi tumemwona Meddie Kagere lakini goli 24, lakini 23, lakini kabla ya msimu wa Meddie Kagere kulikuwa na kina Hamis Tambwe, kina Simon Msuva walifanya vizuri sana na viwanja vilikuwa vibovu zaidi ya hivi ambavyo tunaviona sasa hivi.
goli 24, 23.
Wao waliwezaje, hawa washindwe vipi kufikia hii idadi ya mabao?
Ndo hapo nilikuwa naelekea kwamba kwenye viwanja vyetu vingi vya mikoani vinakupa option, mara nyingi ni option mbili tu za kufunga. Either utumie mipira ya kutenga kwa maana ya kwamba faulo pamoja na kona, au kupiga zile mashuti. Either kama utapiga, umezungumza mtu kama Hamis Tambwe. Tambwe ni mtu ambaye tunafahamu sifa kuu ya kwanza ya Tambwe ni mipira ya vichwa. Kwa hiyo ina maana zile cross pamoja na mipira ya kutengwa Tambwe alikuwa anaitumia vizuri. Lakini pia mtu kama Kagere naye, Kagere kitu cha kwanza ambacho tamsifia ni uwezo wake wa kupiga mpira vichwa. Kwa hiyo ina maana hapo ni mipira ya kutenga ambao kwa viwanja vyetu vingi vya mikoani hiyo ni mojawapo ya option ambazo zitakusaidia kufunga. Lakini kuna mechi ngapi ambazo zimechezwa msimu huu ambazo labda imepigwa penetration pass, mshambuliaji kaifuata kaenda kufunga? Ni mechi chache sana ambazo tunaweza kuzikuta. Mfano mzuri pia mechi kama kati ya Mbeya City na Mbeya Kwanza, Crispin Ngushi goli ambalo alifunga. Unaona ile tunasema ni jitihada binafsi ya mshambuliaji, na ile inaweza ikatokea kwenye uwanja wote, aidha itakuwa ni uwanja wa mkoani au utakuja kwenye viwanja ambavyo ni kama viwanja vya hapa Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo nadhani mimi sababu zangu kuu zinaweza zikawa hizo, lakini pia sababu ya mwisho nitaweka kwamba ni washambuliaji wenyewe.
Kuna muda washambuliaji aidha kwa kutokuwa makini kufunga chance ambazo wanatengenezewa, kwa sababu si kwamba eti nafasi hazitengenezwi kabisa, lakini nafasi zinatengenezwa, ni washambuliaji wao wenyewe sasa uwezo wao wa kuzitumia. Mtu kama Mugalu msimu uliopita nadhani kama angeweza kutumia walau nusu ya nafasi ambazo alikuwa anazipata, si ajabu angeweza kufunga goli zaidi ya 20. Lakini kutokana na namna ambavyo nafasi utumiaji wake ulikuwa ni mchache, ndio ambazo umesababisha idadi ya magoli iwe vile. Kwa hiyo mimi sababu zangu ndo hizo ambazo naweza nikaziweka mezani kwa leo.
Mimi naitwa Akili Simeon Malonga. Kuhusu changamoto ya ufungaji katika ligi ya Tanzania, mi nadhani bado mapema sana, kwa sababu sasa hivi ni mechi kama ya tatu au ya pili, ya tatu.
Mechi ya tatu.
Alafu kwa sababu timu zimetoka kwenye kusajili, msimu ulikuwa umeisha, unajua timu nyingi bado hazijawa na chemistry ile, wachezaji bado hawajaelewana, umeona. Lakini itakapochanganya labda zikishafika mechi 5, 6, 7, watu washaelewana, kila mtu anajua nani natupa wapi mpira, unamkuta nani, unamkuta nani. Sababu hata msimu uliopita Mugalu mwenyewe alikuwa anatokea sabu pamoja na kufunga yale magoli. Alikuwa anatokea sabu. Mechi nyingi za kwanza alitokea sabu. Alikuwa bado hajapata ile combination, yani chemistry ilikuwa bado. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi, kwa sababu siku zote ligi zote zikiwa zinaanza ndo zinavyokuaga hivi. Kwa sababu timu nyingi zinakuwa bado hazijaelewana na wachezaji wengi ni wapi, wengine wameondoka, wengine
Lakini nikurudishe nyuma kidogo, ligi kuu, ligi championship, kwa maana ligi daraja la kwanza sasa hivi inatambulika kama championship.
yeah.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Hamis Tambwe.
Amistambo ya.
Anachezea timu moja inaitwa DTB. Ile bwana ndani ya mechi ya kwanza aliweka kambani goli 4.
Wakati akicheza timu gani?
Anacheza DTB championship msimu huu, ligi daraja la kwanza championship.
Amistambo.
Mechi ya kwanza ameweka kamba 4 pale kwa Uhuru. Lakini mechi ya pili ameweka kamba 1, jumla ya mabao 5 mpaka sasa hivi. Unasemaje kwamba chemistry ya wachezaji ishindwe kuwapatia mabao?
Sasa mara nyingi ndio inavyokuwa hivyo, lakini inategemea mtu na mtu, kwa sababu kama ukimchukulia kimfano tu, twende Ulaya. Cristiano Ronaldo wakati anatoka Juve, mechi ya kwanza tu alipiga goli 2. Mechi ya pili akapiga tena goli 1. Lakini sasa hivi ana mechi kama 3 4 hajafunga. Umeona, ni kitu cha kawaida, inatokana mchezaji na mchezaji uwezo wake. Lakini mara nyingi msimu ukiwa unaanza, mara nyingi kunakuwa hamna magoli. Unakuta timu inashinda moja moja bila au bila bila. Yaani kuna kuwa hamna magoli kutokana na kwamba chemistry ya wachezaji bado hawajaelewana. Mimi nadhani kadri ligi itakavyozidi kuendelea, mfumo kila mtu atajua mfumo gani, kwa sababu hata makocha sasa hivi bado hajajua kikosi kipi nikianzishe au nani aanze au nani asubiri. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo.
Jamaa amezungumzia issue ya nafasi kugeuza kwa mabao. Hauoni hiyo pia ni njia mojawapo ambayo inasababisha hawa wachezaji wa sasa hivi kushindwa kuscore kwa wingi?
Kutokana na zile chances ambazo
Ya, mtu unakuta anatengenezewa nafasi 6 lakini anaweka kambani goli 1.
sasa ndo maana mimi narudi pale pale. Ikisha yani timu zikishaelewana, sawa? Alafu akishatokea mchezaji mmoja kama labda Mayele, nadhani ana goli ngapi? Ana goli moja eh?
Ana goli 1.
Mayele ana goli moja eh? Pale Boko ana goli moja, sijui mbili.
Boko ana bao kwenye tuneli ya.
Ana bao. Mugalu ana.
Mugalu ana.
Kagere ana goli moja.
Ya.
Sasa hawa ndo wataleta competition, hawa ndo wataleta chachu ya nini? Ya magoli kupatikana. Yaani akishatokea mmoja akishafunga kama goli 4 5, ndio speed, ndio utaona sasa washambuliaji wengine watakapoanza kuonekana. Nadhani ni hicho.
Kwanza wewe kwanza ngoja, wewe kwanza wewe timu gani? Maana nabishana wewe.
Mimi Simba, mimi mnyama.
Ah, kumbe mnyama. Yaani sikiliza brother, unasikia? Yaani iko hivi. Unajua utopolo, wale wametupa jina la utopolo kwa sababu kuna subiri bana wewe hujui, subiri.
Walijipa wenyewe.
Utopolo kuna vyura fulani, vyura wa kianzi wale wanapiga pia ndio utopolo.
Wale ndio watu utopolo.
Sasa kwa sababu pale Jangwani kuna jaa maji ndo akatupa hilo jina. Sasa huyu hajui.
Vibaya sasa. Mbona wagongo wazi
Umeona bwana? Umeona?
Basi hapo
kalikubali?
Ah, sasa umenielewa eh?
nimekuelewa ndugu yangu.
Wagongo wazi
Hapo nimekuelewa.
Huyo.
Kwa hiyo kuna vyura pale wanalialia.
bombe likubali.
Kwa sababu kuna jaga maji. Umeona?
Kwa hata Msimbazi kulikuwa kuna jaa maji, ina maana hilo jina pia lingewafaa nao.
Sasa lingewafaa. Umeona bwana?
Msimbazi uko juu.
Msimbazi wako juu.
Ndo anasema kama kungekuwa kuna jaa maji.
Kama kungekuwa kuna jaa maji napo ina maana mngepewa jina hilo nao.
Kwani unajua kwa nini Msimbazi wanaitwa makorokoro? Kwa unafikiri kwa sababu ya jezi peke yake?
Kwa nini ndo makorokoro?
Matangazo mengi kwenye jezi.
Sasa huyu hajui, umeona sasa?
Kwa sababu gani mtu upo? Kwa sababu gani?
Yaani huyu anajua kwa sababu ya jezi maandishi. Yaani ukienda pale Msimbazi kuna draft, kuna nini, lakini vile vile wamachinga wanaweka vitu vyao mule ndani. Yaani klabu imekuwa tena kama store. Ndio maana makorokoro. Hata sisi nakwambia, sasa huyu hajui.
Bwana, tuko na nini? Tuko na mada ambayo tuna Mayele amefunga bao 1.
Umeona?
Makambo hana hata bao moja ambaye alikuwa ni striker hatari wa Yanga Afrika.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kagere ana goli moja.
Nchimbi hana hata goli. Tupo kwa Yanga yake sasa. Fuadi zako kama 4 hivi, moja tu nimefanikiwa kuweka mpira kambani. Ukiachana Morocco ambaye ni winga, Ukiachana na Faisal ambaye ni midfield ya juu tuseme namba 10, Yakuba yenyewe vile vile, lakini tunazungumzia wale ambao typical namba 9 kabisa ambao wanasimama juu. Mayele ana goli moja tu.
Sawa sawa.
Unamuona Mayele akifikisha idadi ya mabao 15 na kuendelea.
Labda kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi kwanza by professional mimi ni mwalimu wa mpira kabisa.
Mwalimu wa mpira, kocha wa mpira kabisa.
Yaani kocha kabisa yani. Umeona bwana?
Kocha wa timu gani ndugu yangu?
Mimi nina vyeti lakini sijafundisha mpira.
Ah, okay.
Ila nishawahi kufundisha timu.
Kwa unaweza kutupa kiufundi kabisa.
Yaani hiyo nakupa kiufundi kabisa.
Nipe kiufundi ndugu yangu.
Nakupa kiufundi iko hivi. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza Simba mwaka huu hatotoka mfungaji bora. Niambie kwa nini?
Simba msimu huu.
Simba Sports yani. Unaona Simba Sports? Yaani wewe haya maneno haya hapa nazungumza kama kocha wa mpira.
Hapo sasa uzungumzi kama shabiki, kama mwalimu.
Yaani siongee kuhusu ushabiki.
Nipe kwa sababu gani Simba si nipe kwa sababu gani Simba sina ile.
Yaani haya maneno blaza haya yachukue yaandike sehemu.
Sawa.
Simba hatotoka mfungaji bora kwa sababu noti kabisa hayo maneno.
Basi ya note kabisa huko. Ehe.
Simba hatotoka mfungaji bora mwaka huu kwa sababu sio kwamba wanastreka butu. Umeona? Zamani Simba walikuwa na midfield wengi wazuri. Kuna Chama, kuna Miquissone. Miquissone na Chama ndo wanasababisha Dilunga acheze. Dilunga anaona mafundi na mimi nacheza. Umeona bwana? Huku ukija nani huyu Morrison, unaona wale ndo walikuwa chachu ya wale kucheza. Na ndio ikasababisha mpaka kina Kagere, kina Boko, huyu Mugalu kutia kamba nyingi kwa sababu nafasi zingi wanapata wanafunga. Umeona bwana? Hilo nikwambie kwanza. Lakini nikija katika timu yangu Yanga Afrika, mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi mfungaji bora yuko nje. Na hilo pia chukua.
Mfungaji bora nani?
Mfungaji bora atakuja kuwa Makambo, mimi nakwambia. Mimi nakwambia.
Ambaye anapata nafasi 10, anapata dakika 10 za kucheza.
Huko sasa hii ndo nakuja huko sasa. Mpira ulivyo blaza, leo hii wewe ukipata nafasi ukikosea tu, yani yule akianza tu imekula kwako. Mimi nakupa mfano mdogo tu pale. Angalia mtu kama yule Mangala.
Bangala.
Bangala yule. Umeona sasa hivi Mukoko yuko wapi?
Ah, Mukoko alikuwa na adhabu, ina maana hakugusa kiwanja.
Sawa sawa na adhabu si tayari kashamaliza adhabu juzi wewe ulimuona?
Kwa sababu ya chemistry ya Bangala na wachezaji wengine ambao walikuwa nao, kocha aliona kama inafiti zaidi vile ili asije akasababisha mwingiliano kati ya wachezaji wengine na wachezaji wengine, akaona bora aendelee na Bangala yule yule.
Nakuuliza swali wewe. Leo sasa nakuuliza wewe swali.
Mimi sasa timu yangu Tukuyu lakini.
Sawa, mimi nakuuliza swali wewe. Wewe pia si fundi wa mpira?
Yeah.
Leo hii Faisal Salum awe na kadi afu akose mechi tatu, mechi ya nne kocha atamweka nje? Yaani wewe katika uono wako jinsi.
Jamani, amna mtu wa Yanga mwingine hapa, mtu wa Yanga.
Mimi naomba nikujibu.
Mimi siongee kuhusu Yanga, mimi naongea kuhusu mpira.
Anamjibu.
Mimi
Mimi naomba
Huyu
naongea kuhusu
nikujibu.
jamaa ananijibia.
mpira.
Mechi tatu unajua ni nyingi sana kwa mtu ambaye first 11 anategemewa. Umeona? Ujue nje napo timu kubwa kama Simba na Yanga, nje pia kuna watu ambao hata ukiwapeleka timu nyingine wanacheza. Umeona? Kwa hiyo Fei akikaa nje mechi tatu, akaingia mtu akapiga kazi hizo hizo mechi tatu, akapiga akapiga kazi kweli ya maana.
Ambazo Fair alikuwa anazipiga.
Mtu gani huyo?
Si ambaye yuko nje atacheza ile nafasi.
Mfano sasa nitolee mfano sasa.
Kaseke.
Deus Kaseke.
Ai.
Deus Kaseke.
Wewe kwa Kaseke umwamini?
Au
Kaseke wings. Wewe umeongea vitu vya ufundi.
Kwa yule Jonas Mkude alipokuja nani?
Kaseke ni wings midfielder.
Alipokuja huyu nani alipokuja kwa Simba?
Mpe mic nimsikie. Mpe mic nimsikie.
Jonas Mkude. Jonas Mkude alipokuja huyu nani Tadeo Lwanga.
Tadeo Lwanga.
Alipokuja umeona?
Kamkuta ana maadhabu adhabu yake.
Ana maajabu alipofika akafiti moja kwa moja kwenye timu hakumtumia.
Sasa hapa mimi naongea nini? Sina ndio uko pamoja na mimi.
Sasa ndio hicho tulikuwa tunaongea.
Wewe ndio uko pamoja na mimi ndio nakwambia.
Ah, kwa hiyo huyu yuko pamoja na wewe.
Yaani kwani mimi nimemwambiaje?
Mrudishie mic nimsikie vizuri.
Yaani unasikia huyu brother ujue huyu yuko pamoja na mimi ile hajui tu.
Anakuunga mkono yani.
Ananiunga mkono ile hajui kama ananiunga mkono. Yaani mimi nilichomwambia hivi, yaani yule pale Mukoko Tonombe, yule ndo alikuwa yani hadi akaitwa mwalimu.
Mtoto
Umenielewa? Na kama una kumbukumbu vizuri, yule alipewa hadi damu isitembee.
Kwa maana ya kutambaa.
Damu isitembee maana yake anafunga hapo kapteni, damu haitembei tambala.
Si ndio utambaa?
Umeona bwana? Lakini yani tukajua kabisa huyu ndo Yanga Afrika, huyu ndo anakuja kwa kapteni, lakini angalia. Yaani kidogo tu ameteleza, amekuja mtu kuchukua.
Sasa hapo mimi nishakuelewa tayari. Ni hivi, kwa maana ya unapoteleza kidogo wewe.
Umeshanielewa?
Aidha majeraha, kadi nyekundu, umesimamishwa, ina maana mwenzako akija kuchukua nafasi
Ya.
akitake over.
kakumaliza.
Yaani maana yake yani
Si ndio jamaa alivyoongea kwamba Kaseke
Ndio namwambia hicho.
iko hivi, maana yangu iko hivi. Yaani inawezekana kuna usemo wanasema kwamba usimsifie mwenye mbio, msifie anayekimbia.
anakukimbiza.
Yaani inawezekana ukamwona yule mtu anajua, kumbe kuna fundi huko nje.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uwepo wa Mukoko umemfanya Bangala kufanya vizuri zaidi.
Umeelewa? Ewa.
Anampa challenge.
Yaani maana kwamba yule Mukoko sisi tulikuwa tunamuona mtu, kumbe kuna watu zaidi yake.
Okay.
Yaani sasa hivi Mukoko yule pale aidha ataomba kuondoka au labda ndo asubiri mtu aumie.
Sasa wewe utatamani Mukoko aondoke Yanga?
Akiondoka sawa, si watakuja mafundi wengine.
Wewe leo hii unaongea hivi maneno haya.
Kwa sasa hivi tunaye.
Nani?
Maneno Maneno hayo unaongea sasa hivi.
Unasemaje?
Kwa sasa hivi unayo fundi zaidi ya Mukoko.
Sasa hapa mimi naongea Bangala, kani naongea kitu gani? Bangala. Mtu hatari.
Bwana, turudi kwa Mayele.
Tunakuja sasa nilikuwa nimekuja hilo kwenye swala la
Mayele unaona akifikisha goli 15
Amekutajia Makambo.
striker. Nilikwambia hivi, nukuu hiyo.
Teka
Na yaani Makambo ndo striker atakuja kuwa striker bora kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Makambo ndo anakuja kuwa
Mimi kama una kumbukumbu mechi ya Kagera Sugar, Mayele kapata nafasi face to face na kipa.
mfungaji Boko bwana wewe, achana nao.
Face to face nafasi mbili ameshindwa kufunga.
Boko anachukua kiatu chake tena.
Nakupa tu angalizo kwa sababu mimi ni mwalimu, mimi naongea vitu vya mpira. Huyu anaongea lele lele tu. Mimi naongea vitu vya mpira.
Alele ndo nini?
Alele alele, yani anaongea mambo mengi ambayo hayana msingi.
Boko ashampima kiatu chake tayari.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo sasa kama una kumbukumbu vizuri mechi ya Kagera Sugar, kapata nafasi ngapi? Man to man yeye na kipa kakosa. Kama una kumbukumbu. Kama una kumbukumbu mechi na Geita kapata nafasi ngapi?
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba zile alikuwa Makambo zote kambani.
Ewa.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, inakuwaje?
Shabiki wa timu gani kwanza?
Bwana, mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club, naitwa Omari Juma Ndete.
Simba Sports. Huyu jamaa anaonekana kama kateka kijiwe hivi, shabiki wa Yanga. Anasema shabiki wa Simba nyinyi mna alele alele nyingi sana.
Wanaongea sana.
Bwana, hawa kuongea kawaida yao tushazoea.
Yaani mnaongea ongea sana.
Nadhani atoe ndugu yetu sio wageni sana hawa mashabiki wa Yanga. Hawa kila siku ni watu wa magazeti kuzungumza. Hivi jana wameshinda mechi jana, leo Dar es Salaam nzima tuongei, wanaongea wao tu. Mara sisi mabingwa mabingwa, lakini wanasahau kwamba neno ubingwa haijaanza leo kwao.
Ila mpira wewe unasemaje, mpira unaopiga kweli au haupigi?
Mpira
Sasa Simba kishada unaangalia juu sasa hivi. Yanga hapa ta ta ta. Sasa hivi Simba kama mwezi unaandama unaangalia juu.
sawa,
Yaani unabutua tu. Sasa unasema
sawa mpira
Bwana wewe unaona Kagere, Boko pamoja na Mugalu watafikisha idadi ambazo walifikisha msimu jana?
Mimi naona sio kufikisha tu zaidi ya pale idadi mwaka jana walipofikia.
Kwa nafasi zipi?
Nafasi, sikiliza nikwambie brother. Mpira unachezwa na kila mtu mpira tunauona jinsi ulivyo, si ndio? Na sasa hivi kilivyo kwamba mechi ligi bado ni ndio tumeanza hii mechi ni ya tatu.
Yaani bado changa.
Bado ni changa. Sawa eh? Ukiangalia hata katika takwimu kabisa, hata mwaka jana mwaka juzi huyo Kagere anachukua magoli yao pamoja na Mugalu na Boko, sio kwa hizi mechi ya kwanza. Sawa? Baada nadhani katikati ya msimu kuanzia mechi 10 na ndo wale watu wakaanza kuonekana uchezaji wao jinsi ulivyo. Kweli hao watu wanaania kiatu. Sasa kuzungumza kwa ndugu zetu hawa mabwana, kweli wamemleta Mayele tumemuona, wamemleta Makambo tumemuona, lakini hakuna jipya. Sababu huyo Makambo anamsifia kama ndo atakuwa top score. Makambo kuna mechi kacheza kama mechi moja mbili kakosa magoli karibu mawili ya wazi. Sasa Makambo anakafunga design gani?
sio Makombo, Makambo.
Yaani anasemaje jamaa?
Ndio huyo Makambo.
Anasema kwamba hajapata nafasi tu.
Wewe mwenyewe unajua.
Yaani yule kama akipata nafasi na maana atakuwa mfungaji bora wa Yanga na ligi kuu.
Sasa ndio hivyo.
Brother, nafasi zipi unazitaka wewe? Wameenda kimataifa Makambo kucheza hiyo mechi.
Sasa hapa tunazungumzia ligi asema kimataifa.
Si striker anaonekana striker anachagua uwanja.
Angalia.
Kwa
Striker anachagua timu ya kuifunga striker.
Yule kimataifa si
hachagui.
Striker kokote anaweka.
alipasuka yule. Alipasuka yule. Yule alipasuka yule.
Nasikia anasema, hebu mwekee mic, mwekee mic.
Kwa
Alipasuka. Yaani yule Makambo kama una kumbukumbu wewe tazo wako huko. Hapa alipasuka yule Makambo. Kwa alikuwa anacheza ili mradi tu alipasuka, walimpasua.
huyu bwana ana jipya kuhusu Makambo bwana.
Jipya gani?
Kabisa yani.
Kwa hiyo unaonaje kwamba ukina Boko na Mugalu
Yaani Boko Mugalu bado wako pale pale tu, watazidi kuwa zaidi hapa.
Lete lete hapa.
Kwa sababu
ndugu yangu naye anataka apige pige chapuo kidogo. Wewe ni shabiki tu.
Mimi ni shabiki.
Lakini mpira unaujua.
Lakini mimi nilikwambia mpira wa safari hii. Mpira wa safari hii ushaingiliwa na siasa.
Angalia.
Umeona?
Siasa gani?
Ushaingiliwa na siasa. Sasa kama wewe kwa mfano mtu anamwambia mkishinda milioni 20. Milioni 20. Mkitoa draw milioni 15. Sasa wewe Kagere utamuona? Mugalu utamuona?
Kwani misimu iliyopita zilikuwa zitolewi?
Zilikuwa hadi zile zilikuwa kali kama za sasa hivi. Yule babu kashaondoka. Kwa hiyo watu wanajivunia hela.
Babu gani?
Kwani wewe hujui bwana, tuseme babu kwani babu wewe mpaka tutaje
Nani babu gani?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hizi posho posho zinazotolewa, hela hela zinazotolewa ndo zinawafanya kina Mugalu asishinde magoli?
majina bwana? Sasa yule ndio nakwambiaje? Sasa mtu anakamiwa anapigwa hivi vikumbo, Pepsi nini, unakiruka naye juu anakutandika unadondoka chini.
Tatizo hajacheza mpira huyu, hajacheza mpira.
Yule babu, mimi nimecheza.
Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza kasoro goalkeeper tu.
Namba kwa kilaka.
Unaona? Kuna mchezaji ana namba?
Kasoro goalkeeper. Na mwalimu unakwambia kocha mzuri anakwambia ujue ndani ya kucheza wewe mchezaji mzuri ujue zaidi ya namba 3 au 4.
Wewe namba ambayo ulikuwa unacheza vizuri kabisa namba gani?
Vizuri mimi nilikuwa nacheza namba 7, nacheza namba 2, kiungo namba 6.
Yaani kwa maana Unazima kama bangala.
Kwanza kacheza timu gani?
Ala.
Muulize kacheza timu gani?
Sasa kipindi hicho inawezekana wewe hujazaliwa wakati mimi nacheza
Hebu timu gani umecheza?
Atakwambia kacheza Chumvi Uvinza huko Kigoma.
mpira. Unaona bwana?
Ngoja akutajie.
Ala.
Wapi bwana huyo bwana?
Sasa mimi sasa kipindi hicho mimi nacheza utamishumta kijijini, utamishumta unacheza kijijini.
Oi, we, subiri, subiri. Unasema?
Hadi huyu
Wewe utamishumta mimi nacheza.
Umetashumba umecheza?
Nimecheza mimi utamishumta.
Mpaka ngazi ya kitaifa.
Mmoja swali, una swali, ana swali.
Sasa nacheza utamishumta miaka, unajua nacheza
sikiliza. Ngoja nimwambie huyu. Huyu mpira hajacheza. Kwa sababu gani?
utamishumta mimi nacheza miaka 91, 91,
Nimemuuliza swali moja tu.
Hebu turudini kwenye mada kwanza, huku
90 nacheza mimi.
Unasemaje?
tutasababisha. Turudini kwenye mada kwanza ya
Mimi
91, 90.
ufungaji.
nimemuuliza Chumvi Uvinza Kigoma huko.
Kacheza timu gani? Njoo kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Bora mzungumze Mayele. Kaa hapo. Kaa hapo chukue mic.
Kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa, kaa hapa.
Kaa, tunataka tukamzungumze.
Kaa hapa. Bwana, mada yetu iko vipi kwamba wafungaji wa sasa hivi wameonekana kuwabutu sana.
Ndio.
Ditram Nchimbi hana goli.
Ndio.
Makambo hana goli. Sawa? Unaona kweli wafungaji wako wakienda kufikisha idadi ya magoli 15 na kuendelea?
Issue magoli 15 au issue tunataka matokeo?
Mada yetu hapa ilivyo.
Inaweza sitokee hiyo.
Unajua nini?
Kwa sababu gani?
Umesikia? Ukisikia mtu analia kama mlio wa ng'ombe ile, aha, yani ameelewa sana yani. Wewe kama umeelewa vibaya mno. Twende kazi.
Nimeelewa. Ila sasa nakwambiaje? Dunia inataka mastreka kama wale.
Kama wapi?
Kama wao ambao striker anafuata mpira chini. So striker anasubiria pale wale walishia.
Unafunga, unafunga.
Yaani hata nisipofunga. Umeona mimi striker kweli, lakini natakiwa nitautoa kweli pumu.
Huyu bwana mtoa pumu.
Nitautoa kweli pumu.
Wewe shabiki mwenzio ujue huyu.
Hajasema kwanza aseme.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Utakuwa ushapata majibu.
Yanga huyo.
Wewe Yanga Afrika.
Kaja hapa kasema Mayele.
Wewe si Mayele. Kwa hiyo unaona Mayele afikisha magoli 15 kuendelea?
Atafika kwa ligi atafika.
Kwa njia gani?
Wewe umesema afiki, umesema afiki.
Muda. Sikia, kwa ndo narudia tena, atafika kwa sababu gani? Hii ligi ndio kwanza na mechi ya tatu. Bado yeye kama yeye bado hajaizoea vizuri nadhani.
Isogeze hii.
Kwa hiyo hii ligi unajua ina michezo mingapi?
10 na 20 na ngapi?
Sio 20 na ngapi? 30 na.
32.
Kwa timu ziko ngapi?
32. 16.
Timu 16.
Timu 16, mechi 30.
Mechi 30. Sasa mechi 30 kwa magoli 15 kila yani sio kila mechi afunge goli. Si ndio? Kwa magoli 15 inapatikana.
Asa wewe jamaa mmoja alikuwa anasemaje hapa?
Kwa
Huyo Mayele kapata nafasi 9, kafunga goli hili.
Moja.
Sasa atatakiwa apate nafasi ngapi nyingine afunge magoli 15?
Kwa hiyo ukiona striker anapata nafasi 9, ujue ni striker ambaye anakaa kwenye nafasi.
Sasa mbona
Kwa hiyo sasa atafunga.
Afungi.
Kwa hiyo target yana. Ila anakaa kwenye nafasi lakini target yana.
Hiyo target ataipata
Ataipata lini?
Kukaa kwenye nafasi na kuwa na target ni vitu viwili tofauti.
mpaka anakaa kwenye nafasi. Huyo mtu ni vitu vidogo tu.
Bwana wewe unaweza ukajua kusuka usijue kunyoa bwege
Kumtengenezea hii ni kumtengenezea target tu.
unasikia brother? Mimi nataka nimsaidie kitu.
wewe.
Msaidie ndugu yako wa Yanga mwenzio.
Unasikia? Wewe Yanga mwenzangu.
Ndio.
Unamkumbuka striker mmoja alitokea Liberia wa Yanga?
Pa Shelma.
Pashema
Unamkumbuka yule striker? Yule ni fundi lakini alikuwa afanyeje?
Afunge.
Ndo Mayele baba.
Kwa hiyo bwana hapo ndugu zako wanapiga yale. Ila nilichogundua kitu kimoja.
Wanaongea tu.
Unakaa kila siku hapa hapa wanakuogopa sana bwana.
Mimi dele niko hapa. Niogopi wana tu hawa. Ila katika kuongea ndo
Tucheze mpira tucheze mpira.
wewe ngoja wewe bana mjomba. Wewe mjomba si ulipaisha kishada zamani?
Kishara ipaisha.
Ngoja wewe.
Kishada. Kishada kikienda alijojo, unajua maana ya alijojo?
Sasa wewe wako wilaya na kwa mikoa wanaingilia mpira.
Alijojo si unakitafuta hivi.
Mpira wewe utakuwa soka hilo.
Yaani ndo Simba wanabutua tu alijuu hivi.
Hivi ngoja nikuulize.
Bwana, mambo mengi umeyasikiliza hapa kutoka kwa wadau wa michezo, lakini vile vile nilikuwa na mchambuzi wangu hapa Cliff ameongea kwa uzuri kabisa kuhusiana na hawa washambuliaji wetu.
Wilaya hii wilaya umeshasikia timu Mbeya jimbo naingilia watu.
Je, kuna idadi ya mabao ambayo itafikishwa zaidi na zaidi kwa maana 20 plus au 15 plus, na tutegemea vitu kama hivyo kutoka katika hawa washambuliaji wetu. Umetoka kuwasikiza vizuri hapa, lakini vile vile kwa sababu gani Yanga iwe bingwa au kwa sababu gani Simba iwe bingwa, vile vile umetoka kuwasikiliza hapa Yanga wakijinasibu kwa upande wao, lakini vile vile Simba nao wakiongea kuhusiana na upande wao. Yote kwa yote hapa nimekamilisha mimi kutoka Sinza Kumekucha, kijiwe cha bodaboda pamoja na bajaji. Hawa ni wadau wakubwa kabisa wa michezo. Langu jina ni El Capitano hapa. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram labda kama mkemia_tza. Lengo kubwa ni kunifollow na mimi nitakufollow back, alafu mambo mengine yatakuwa yanaendelea. Lakini vile vile usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatumia kama Adventure247 TV. Mpaka wakati mwingine kutoka hapa Sinza Kumekucha, na mimi nimekucha na makucha yake.